Who with unveiled faces contemplate, hilo neno contemplate ni la muhimu, the Lord's glory, are being transformed into his image with ever increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. With unveiled faces we contemplate the Lord's glory. Ili transformation itokee kwenye maisha ya Mkristo, ili badiliko litokee, ile metamorphosis itokee, ni lazima tu contemplate the Lord's glory. Na huwezi kucontemplate, huwezi kutafakari na kuruhusu utukufu wa Mungu ukupige na ufanye kazi kwenye maisha yako bila kuwa na muda mwingi na Mungu. Lazima hii kazi, hii ni kazi ya masaa, ni kazi ya siku na siku ya kukaa na Mungu kwa muda mwingi. Kwa hiyo Mkristo ambaye atabadilika ni Mkristo ambaye anatumia muda mwingi na Mungu, ni Mkristo ambaye ana contemplate the glory of the Lord, anauruhusu utukufu wa Mungu uakisiwe kwenye maisha yako. Kwani kama unavyokaa juani, umeshawahi kuweka taa ya sola kwenye jua? Ukiweka taa ya sola kwenye jua ili iweze kuja kuwaka kwa muda mrefu, ni lazima uiruhusu icontemplate ule mwanga wa jua, irudishe ile, ipokee ile nuru ya jua, halafu baadaye inaweza kuja kuitoa. Sasa Biblia inasema tunavyo contemplate ule utukufu wa Mungu, tunavyojiexpose kwenye utukufu wa Mungu kwa masaa, ndio tunaupokea huo utukufu wa Mungu, na tukiupokea utukufu wa Mungu tunaurudisha kwa Mungu, halafu ndo badiliko linatokea kwenye maisha yetu, ndo transformation inatokea kwenye maisha yetu.